Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, once again Mr. MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Nimerudi on air. A man behind the MIC ni Middle Simba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Ebane, hope siku ya jana kwa wale ambao au kwa wale wataalamu wa mambo watakuwa wanafahamu maneno ambayo Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya aliongea wakati akifanya interview kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM 88.9, wazungu wanaita double L.9. Yani ile 8 usiseme 8, sema double L.9. Maneno yatamkiki vizuri, ila Tanasha Donna Oketch au Zari the Boss Lady wakitamka hiyo hope anatisha kinoma noma. Ebane, moja kati ya maneno ambayo Tanasha Donna Oketch aliongea siku ya jana wakati akifanya hiyo interview kwenye kipindi cha Block 89 alisema kwamba anamshauri Zari the Boss Lady awaruhusu watoto waonane na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake pia. So anamshauri Zari awachie watoto, I mean Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan waonane na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz. Unajua watu wengi sana sasa wataalamu wa mambo walikuwa wanachonganisha mambo hapa, na watu wengi sana wanahisi huenda mtu ukiwa na mahusiano na mtu ambaye ana watoto, basi wale watoto huyo mtu hawapendi kabisa na hataki kabisa kuwaona. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch kiukweli hali imekuwa tofauti, au just ana pretend tu huyo mama. Cause unajua kuna watu wengine wakiwa kwenye media maneno ambayo wanaongea then ukimwona au ukikutana naye kwenye real life ni vitu sita tofauti kabisa. Lakini Tanasha Donna Oketch kiukweli, nikimtazama kwa jicho la kitaalamu wa mambo, kiukweli huyu mdada nashindwa hata kumuelezea. Anaonekana ni mdada fulani hivi ambaye yuko bright sana kichwani, alafu ana uzunguzungu fulani hivi, ana mambo ya Kiswahili Swahili. Cause hizo tabia za Uswahili Swahili wanazo Waswahili, yeye ana mambo fulani hivi ya kizunguzungu. Zari the Boss Lady alichukizwa nayo maneno ambayo Tanasha Donna Oketch aliyatamka siku ya jana kuhusu yeye na kuamua kuwatukana watu wote ambao wako pale Usafini, I mean watu wote ambao wanajiita Wasafi. Zari alitumia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa storyline kuandika ujumbe wenye maneno yafuatayo. Aliandika hivi: these wachafu clones, wachafu clones, so sio Wasafi clones, wachafu clones. Clones ni kama kituko fulani hivi, so anamaanisha hawa vituko wachafu, hawa vituko wachafu, sio hawa vituko wachafu. Hawa vituko wachafu needs to let me be. Damn, you can't stay without bringing up my name. Am I like oxygen, kwamba hamwezi kukaa bila kutajataja jina langu? Je, mimi ni oxygen? You simply can't breathe, can you? Kwamba hamwezi kupumua kabisa bila kutaja jina langu. Can you? Can't. I don't know anamaanisha nini anaposema can't, au anamaanisha cats. Cause nimeona hapo ameweka emoji ya paka. Jamani, kwa wale wazungu mtuambie hilo neno can't anamaanisha nini? Cause as you know, wataalamu wa mambo wengi, nisikudanganye, hatufahamu kabisa ile lugha ya Kiingereza. Cause sisi magossips yetu yote ili yanoge zaidi basi lazima yawe kwa lugha ya Kiswahili. Unapochanganya na lugha ya Kiingereza kiukweli design fulani kama unatupoteza hivi. So alimaliza kwa kusema can't na kuweka emoji ya paka. I don't know alikuwa anamaanisha nini hapo. So anasema kwamba hawa vituko wachafu hawawezi kabisa kuishi bila kutamka jina langu. Je, mimi ni oxygen? Kwamba hamwezi kabisa kuishi bila kunivuta. Lazima mtamke jina langu then ndo mpate kuishi. Do, I say. Sasa hao wachafu watakuwa kina nani? Ni Tanasha, ni Diamond Platnumz au ni wale watangazaji ambao walikuwa wanachochea mambo? Watakuwa kina nani au wachafu? We don't know. Wanamaanisha sio wasafi wale, ni wachafu, watu ambao ni wachafu.
Ebane, mambo ni mengi na muda utatosha tu. Ebane, mbali na Zari the Boss Lady kuwarushia kijembe Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, sio hao wawili tu, na timu nzima ya WCB Wasafi. Kozi hapo tumeona amesema this wachafu clones, so wote amewajumuisha humo. Ni tabu, tena ni tabu kweli kweli. Ila sijawahi kuona Zari the Boss Lady akimwattack moja kwa moja Tanasha Donna Oketch. Je, anamuogopa au anamheshimu? Sema Tanasha kwa jinsi ambavyo anaishi, kiukweli sidhani kama ex hata mmoja wa Diamond Platnumz atathubutu kumgusa. Maybe nilimuona Kimnana siku ya juzi alimwattack kidogo, japo ilikuwa sio indirect way, lakini alimwattack kwa kusema kwamba Dear ex, naomba upambane vizuri au naomba umhudumie vizuri mume wako au mpenzi wako cause ananisumbua sumbua huko. So Diamond Platnumz inadaiwa kwamba alikuwa akimtext text Kimnana. Unajua hali ambayo iko right now jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa wale watu ambao wanakaa nchini Tanzania wanajua hali ambayo iko da na Diamond Platnumz right now anakaa Dar es Salaam. And Tanasha Donna, as you know, anakaa nchini Kenya. So kibaridi cha hapa na pale kikipiga, kiukweli hata mimi hali inakuwaga mbaya. So Diamond Platnumz kibaridi hicho huenda anashindwaga kabisa kuvumilia. That's why inasemekana kwamba wanampigia simu Kimnana, please njoo njoo na vitu kama hivyo, unajua Tanasha yuko mbali, so we njoo, hawezi akajua na vitu kama hivyo. So inasemekana hivyo kwamba Diamond huwa anamtumia text au kumpigia simu Kimnana kwamba aje then wapashe kiporo. Kiporo huwa kichache kikipashwa. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Mbali na Zari the Boss Lady kumrushia kijembe Tanasha pamoja na Diamond, pia Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameonyesha design fulani kama hawajali hivi maneno ya Zari the Boss Lady, and wao wawili wameamua kabisa kumkomesha Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya Tanasha siku ya jana kuposti moja kati ya picha ambazo zinapatikana kwenye video yake ya radio na kuandika "What was your favorite line in my song radio?" Hapo juu aliandika kwa lugha ya Kiingereza, ila hapo chini akatutafsiria. Alijua kabisa wataalamu wa mambo atuifahamu hiyo lugha. Alisema kwamba ni mstari upi unaupenda zaidi kwenye nyimbo yangu ya radio. Sidhani kama ni kwenye nyimbo yangu, ni kwenye wimbo wangu wa radio. Link on my bio. Diamond Platnumz alikuja hapo chini kureply au kujibu hiyo post ya Tanasha Donna Oketch ambaye ni mpenzi wake kwa kusema hapa kwenye mstari wa Tanzania wenzangu, najua kazi tunayo, sie tunadondoka tu na radio, sina time nayo, sina time ya kupoteza bro, tukizidi sana 254. Tanasha Donna Oketch alikuja kureply hiyo comment ya Diamond Platnumz kwa kusema akika emoji za kucheka hivi. Tanasha anacheka hivyo? No. Akasema nakupenda sana wewe, akika emoji ya kopa kopa hapo, kisha akika emoji ya mtu kama anafurahia furahia fulani hivi, mtu kama ana furaha kupita maelezo. So hawa wawili wameonyesha kutojali maneno ya Zari na hawajamjibu kabisa, bali wamemjibu kwa vitendo kwa kuonyesha kwamba wako serious kwenye penzi lao au wako serious na penzi lao, hawaoni watu wa pembeni au wasikilize maneno ambayo yanazungumzwa pembeni. Ebane, hayo ndio yaliyojiri siku ya leo kati ya Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the mic nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe, Mido Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young, Oji kabisa NSOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Mido Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.